Mkulima Henrik von Pezold alipoteza shamba lake mwaka 2001 wakati serikali ilipoanza kutekeleza sera ya mageuzi ya ardhi na kuanza kuwafukuza kwa nguvu wakulima wazungu kutoka kwenye mashamba yao. Sasa huenda Pezold akarejeshewa shamba lake kufuatia makubaliano kati ya Ujerumani na Zimbabwe ya kulinda rasilimali za wawekezaji wa kibinafsi katika nchi zao mbili. Makubaliano ambayo serikali ya Zimbabwe iliyapuuza wakati wa kuwafukuza wakulima wa kizungu.
It's a very positive step that
Ni hatua muhimu sana kuona kuwa serikali inatambua majukumu yake ya kimataifa. Hata hivyo, tumesikia matangazo mengine kama hayo katika miaka ya nyuma, lakini hakuna kilichofanywa. Sasa hivi tunatazamia kuona kile serikali itafanya.
Chama cha wakulima wa kibiashara wa Zimbabwe kinachowakilisha maslahi ya wakulima wa kizungu hakijasema lolote kufuatia tangazo hilo la serikali. Mwezi Julai, serikali ilifikia makubaliano na chama hicho ili kulipa fidia ya dola bilioni 3.5. Wakulima wa kizungu walipoteza mashamba yao, ingawa haijulikani iwapo serikali ina uwezo wa kupata fedha hizo. Emiliana Duri mwenye umri wa miaka 63 na ambaye aliwahi kuwa mwanajeshi wa Zimbabwe ni mmoja wa watu waliopewa shamba la Von Pezold mnamo mwaka wa 2001. Matumaini yake ni kwamba tangazo la serikali kuchukua tena ardhi halitamuhusu.
Saka zvinhu zvinorwadza kuti ivhu
Inaumiza sana kuona nikiambiwa niondoke kwenye ardhi yangu ili mzungu aichukue, ambaye tayari ameamua kuondoka.
robva ibva pauye murungu
Hilo linaibua swali, ni nini tulikuwa tunapigania basi?
iye akambobva ozonzi ngaabve, zvinorwadza.
Tulipigania ardhi yetu na kwa hivyo hakuna haki ya kuondolewa kamwe.
Saka unenge wakuti ko saka nyika yacho ndakarwirei, ndakarwirei, ndo randakarwira
Hakuna mtu mwingine mweusi anayehitajika kuondolewa kwa kuwa sote tuko sawa mbele machoni mwa sheria.
saka handifanirwi kunzi.
Inaumiza sana.
Serikali ya Zimbabwe inasema kwamba ni takriban 3% pekee ya watu waliopewa mashamba ya wazungu watakaoathiriwa na tangazo hilo jipya. Wakulima wengine wa kizungu watalipwa fidia kutokana na mali walizopoteza. Waziri wa Kilimo Anxious Masuka amewataka wakulima kuanza kujiandaa kwenye msimu wa kulima wa mwaka huu kuelekea mwaka ujao ambao ulianza wiki iliyopita kwa kupanda tubako.
We now need to move to a second stage, which is ensuring that we increase agricultural productivity, increase production, we increase profitability so that agriculture becomes a business, so that the country moves its way up into food security territory now and into the future.
Sasa hivi tunahitaji kuingia katika awamu ya pili ya kuhakikisha kuwa tunaongeza uzalishaji wa kilimo, kuongeza uzalishaji, kuongeza faida zaidi na kufanya kilimo kuwa cha biashara ya kutegemewa. Hilo litahakikisha usalama wa chakula kwa taifa sasa na katika miaka ya mbele.
Wakosoaji wa serikali hata hivyo wanasema sekta ya kilimo ya Zimbabwe iliyokuwa uti wa mgongo wa uchumi iliporomoka baada ya Mugabe kutaifisha mashamba ya kibiashara ya wazungu na kuwapa wakulima weusi waliokuwa na uzoefu wa kilimo kama vile Duri. Serikali kwa upande wake inalaumu ukame kwa upungufu wa chakula kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kote ulimwenguni. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.